Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Imekuwa ni ngumu na imekuwa ni tatizo kwa mchezaji ambaye ni muhimu ndani ya kikosi, alafu baada ya kipindi kadhaa kuona anakosa nafasi tena kwenye kikosi cha kwanza. Huwa inakuwa inawaumiza na huwa wanaibua mambo mengi, na baadaye unaona wanasepa ndani ya vilabu vyao. Sasa mmoja ya mchezaji ambaye alikuwa ni muhimu ndani ya kikosi cha Simba kwa msimu uliopita ni beki kitasa Joash Onyango, ambaye aliweza kucheza kila mchezo ambao wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa upande wa klabu ya Simba, lakini pia hata kwenye upande wa michezo ya kimataifa kwa upande wa Joash Onyango kukosa nafasi ilikuwa ni tatizo. Kama akikosekana, basi utaona hata kwa upande wa mashabiki watauliza kwamba Joash Onyango yuko wapi? Ni lazima aanze ili tuweze kushinda. Lakini tangu msimu huu kuweza kuanza imekuwa ni tatizo kwa upande wake, yaani kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza imekuwa ni ngumu baada ya ujio wa kocha Zoran Maki. Tangu kocha Zoran Maki amechukua klabu ya Simba, Joash Onyango hajaweza kuonekana kwenye mchezo wowote, yaani kwenye mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Yanga, kwenye mchezo wa ligi kuu dhidi ya Geita Gold, lakini pia kwenye mchezo mwingine wa ligi kuu dhidi ya Kagera Sugar. Michezo yote hiyo hajaweza kuonekana, lakini kwenye michezo hiyo yote ameweza kuonekana mchezaji mpya Mohamed Ouattara, ambaye pia ameweza kuonyesha kwamba yeye ni beki wa aina gani. Sasa kitendo cha kitasa huyo Joash Onyango kukalishwa bench kinamuuma Mkenya huyo, na sasa amepanga kutuma maombi ya kutaka kuvunjiwa mkataba wake ili asepe zake na aelekee sehemu ambayo itamfanya acheze kama ilivyokuwa kabla ya ujio wa kocha Mark na beki Ouattara. Habari kutoka Kenya zinasema kwamba huenda Onyango akapeleka maombi ya kuvunjiwa mkataba kutokana na kukosa furaha na kushindwa kupewa nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza kwa upande wa klabu ya Simba. Tangu kocha Zoran Maki ameingia ndani ya klabu ya Simba, wale wachezaji ambao walikuwa wanapata nafasi kwa msimu uliopita mambo yamebadilika, hasa pia kutokana na maingizo mapya ya wachezaji wengi ambao wanaonekana wana fit kwenye mfumo wa kocha Zoran Maki. Kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Simba wameweza kuzungumza mambo mengi, hasa pia kwa beki huyo ambaye wanamuona kwamba ni bora kuliko Mohamed Ouattara ambaye anapata nafasi zaidi mbele ya kocha Zoran Maki, huku wengi wakisema kwamba kuna madhaifu ambayo yanaonekana akicheza Henock Inonga pamoja na Mohamed Ouattara, kutokana na mabeki wote hao wanaonekana kasi yao ni ya kawaida kuliko Joash Onyango. Hayo ndiyo mambo ambayo yanaendelea ndani ya soka la Tanzania. Wapo mashabiki ambao wanasema kwamba Joash Onyango anastahili kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Wapo ambao wanasema pia Mohamed Ouattara ni beki wa kawaida, ni beki ambaye yupo kwenye kiwango cha kawaida kuliko Joash Onyango. Wengi wanamuona kwamba Onyango ndiye ambaye anastahili kuanza kikosi cha kwanza na si Mohamed Ouattara. Je, kwa upande wako wewe shabiki wa klabu ya Simba unadhani Mohamed Ouattara na Joash Onyango nani ambaye anastahili kuanza kwenye kikosi cha kwanza? Na imemfikia Joash Onyango anaona kwamba hastahili kukaa bench na nafasi yake kuchukuliwa na Mohamed Ouattara. Toa maoni yako nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.